Kumwona John Pombe Joseph Magufuli.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona hao ni baadhi ya wasanii ambao wakipiga picha ya kumbukumbu. Hii ni mara baada ya DULLA MAKABILA kushuka katika stage ambayo alikuwa akifanya performance yake nzuri, na leo hii naye amekuwa miongoni mwa watu ambao wameveshwa kofia. DULLA MAKABILA leo ni mmoja kati ya watu ambao wameveshwa kofia na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Mimi nataka kupiga naye story chache. Makabila, mambo mzima?
Poa bibi. Kama kawa.
Mbona hivyo?
Nimefurahi
Wazungu wanasema excited.
kabisa.
Wewe ulijipanga hii leo kukutana na hicho ulichokutana nacho?
Hapana, sijajipanga lakini nilitegemea kwa sababu unajua mimi ni king of Singeli.
Ndio.
Ni vile tu ratiba iliniweka mbali, lakini kitu ilibidi na yani kutoka Chibu mimi.
Ndio. DULLA MAKABILA, kwanza tuanze kupiga story. Ulikuwa umejiandaje kwa performance ya leo?
Nilijiandaa lakini ndugu yangu hapa Mwana Razaki manager akaniambia usijiandae sana kwa sababu ukipania sana unaweza usifanye vizuri.
Ndio. Meneja unamfundisha Dulla asio anapania.
Ya, kama kawaida.
Kwani kupania na kutokupania kuna utofauti gani?
Anajua yeye msanii wangu.
DULLA MAKABILA, hongera sana kwa kuveshwa kofia hii leo. Nimekuambia mpendwa mtazamaji wa Global TV, DULLA MAKABILA leo anaongeza kwenye orodha ya wasanii ambao wamevalishwa kofia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa tupige story nyingine sasa za muziki. Dulla, kofia hii ni yako, uongo? Au bado uko hai? Au bado uko hai hai?
Hamna. Tumefurahi sana.
Tungependa kuwajuza watazamaji wetu, kwanza wewe kwa upande wako tafsiri ya kuveshwa kofia ni ipi?
Mimi ninavyoona mheshimiwa anapokuvalisha kofia ina maana kapendezewa na ulichokifanya.
Ndio.
Kwa sababu hata nilipofika pale jukwaa kuu, cha kwanza nilipewa hongera na mzee. Kaniambia hongera kijana, unafanya vizuri.
Ndio.
Na kama mzee mimi mwenyewe nilikuwa kila siku unaingia kwenye seti zangu, unaingia unatoka. Kwa hiyo ndo umejaa. Kwa hiyo nimefurahi sana kiukweli.
Mziki wa Singeli ni mziki ambao una changamoto nyingi. Wengi sana wanatafsiri kwamba ni mziki wa wahuni, wengine wanaona ni mziki kama usio na heshima. Sasa Rais Magufuli anawaheshimisha. Nyie labda mna jambo gani sasa mnasema hii tutalipa kama fadhila kwa Rais Magufuli?
Of course tunachotakiwa kufanya sisi ni kufanya kazi nzuri, kuimba muziki kwenye lugha ambayo haina ukakasi au ukali ndani yake. Ya ili tu mwisho siku na sisi tusionekane wauni, sababu Singeli ilipotokea unaonekana kama vile muziki fulani wa kiuni ambao wanaimba watu ambao wasiofaa.
Ndio.
Lakini sasa hivi majukwaa yote tunapanda, viongozi wanatujua, mpaka rais anajua kuna kitu kinaitwa Singeli, najua na wengine of course kama Dulla hapa, mimi nina mashabiki wengi sana nje ya nchi.
Ndio. Ndio. Kuna mtu anaitwa Dulla. Ndio.
Unaona, kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu hiki.
Umezungumza kuhusu kuwa na mashabiki nje ya nchi. DULLA MAKABILA, umebahatika kufanya performance ngapi nje ya nchi?
Of course bado sijabahatika, lakini ndio nipo kwenye hizo process na management yangu ilikuwa nataka tufanye mwezi wa 4, ila corona ikajaga karibu ratiba.
Ndio.
Kwa bado tunajipanga tena, ila naamini kabisa hatutafanya kitu kibaya.
Sasa mziki wa Singeli changamoto yake nyingine ambayo sisi sasa mashabiki wa mziki huwa tunaiona, mna makundi makundi. Yaani kwenye Singeli utakutana na kundi la huyu, kundi la huyu. Hivi yale makundi huwa mnayafanya kibiashara au ni mabifu kweli hata mkikutana njiani hamsalimiani?
Singeli hatupendani kweli kabisa.
Kwa nini sasa?
Yaani sisi tulivyo tofauti yetu na Bongo Flava. Bongo Flava wapendani, lakini wakionana wanaektiana. Yaani Bongo Flava wapendani, ila wakionana hivi utashangaa wananunuliana vitu, wanakula, wanageana nguo, si unajua? Wanapiga story, lakini wani kama vile wananafikiana. Sisi hatupendani kiukweli, hata kupretend hatuwezi.
Kwa hiyo mkikutana hadi kwa mfano kwenye event hii, wewe ukutana na Sholo, ukutana na Msaga Sumu, hata kusalimiana hamsalimiani.
Inatokea sometimes tunasalimiana, lakini chuki zetu hatuwezi kuzificha.
Sasa nyinyi chuki zenu mimi ningependa kujua Makabila, kila mtu ana kipaji chake, kila mtu anatunga mashairi yake. Kwa nini mnagombana? Yaani mnachogombania ni nini hasa? Mashabiki?
Imetokea tu.
Inatokea.
Siwezi kueleza, lakini imetokea.
Na labda wewe kama Dulla sasa, kama rais anawaheshimu, afu nyie mnakuwa mna mabifu, labda wito wako kwa wasanii wengine, labda amoni ni wakati wa nyie kubadilika.
Nishaongea sana dada yangu, kila mtu atabeba msalaba wake, itajulikana nani baba, nani mtoto, nani anajua, nani anabahatisha, nani anabebwa. Tutajua tu. Ili picha bado ndio kwanza linaanza. Yeah.
Sasa tulizungumza kuhusu wewe kuenda kufanya mziki wako nje ya nchi, labda unategemea ladha ya mziki wa Singeli ni ladha ambayo inaeleweka kwa wasisi wenyewe, watoto wa Uswahilini. Unafikiri mapokezi ya Singeli yatakuwa makubwa nje nchi kwa wazungu?
Yeah, itakuwa makubwa.
Tunafanya show tunaona wazungu wanaingia wanaenjoy na nini. Yeah. Mfano mimi nikifanya show Zanzibar, Waswahili wanahesabikaga. Kuna sehemu naenda hizo mpaka mwenyewe nashangaa. Naona sasa mbona kama niko New York mzee. Kumbe niko Bongo.
Wasanii mwaka huu wamejitokeza wengi tu kugombea, na si mwaka huu tu. Wapo wasanii mbalimbali wanakuaga wasanii baadaye wanaingia kwenye siasa. Wewe DULLA MAKABILA, labda ndoto yako kwenye upande wa siasa iko vipi?
Eh?
Upande wako, ndoto yako kwenye masuala ya siasa, tutegemee kuna siku utaingia kwenye siasa au ni kuperform tu tutakuona tu kwenye majukwaa?
Ah, yaani kuja kuwa mwanasiasa siwezi kujua hivyo vitu ambavyo vinatokea tu. Ila kwa vile Babu Tale
Kafanya.
ni mbunge, Mkubwa Fella diwani, na huyu unayemuona hapa ni mtoto wa Babu Tale kabisa.
Ndio.
Na ndo meneja wangu. Kwa hiyo mimi naweza nikaja nikaanza kwenye udiwani, au kwa vile mimi ni DULLA MAKABILA kabisa, nitagusa kabisa kwenye ni kali sana. Na mzee alipanga niveshe kofia mbili na nyingine hazijafika. Kwa hiyo yeye anasema
We kila siku minaomba dua, nchi wasichukue wapinzani, na namuombea Magufuli asiondoke madarakani.
Ndio.
Najua maadui wengi sana, Mola mpe nguvu ya kupambana, anayofanya yanaonekana, ndo zawadi yetu kwa Maulana. Kaboresha huduma za afya mijini mpaka vijijini, barabara usiseme lami mpaka barazani, mtenda haki asobagua tajiri wala masikini.
Asante. Ah, bwana asante bwana. Na mpendwa mtazamaji wa Global TV, alikuwa ni mahojiano mafupi na msanii DULLA MAKABILA ambaye yeye naye leo ameheshimishwa kwa kuvishwa kofia na mgombea urais wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. DULLA MAKABILA naye leo ameongoza. Kwa kuhesabu tu, wewe ni msanii wangapi leo kuvishwa kofia?
kiukweli niko sihesabu.
Ulikuwa uhesabu, ulikuwa unasubiri yako tu.
Mimi wa pili nahisi. Diamond mimi, wao waona.
Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata. Nitakuletea mahojiano mengi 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 na wasanii karibu wote ambao watakuwa wakipanda katika stage hii kwa ajili ya kuperform kwa wananchi wengi sana waliojitokeza katika mkutano huu. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo HD Hilary Daudi.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.